Aje mshtue mwenzako, mwenzako pia amshtue mwenzake. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Hii ni Uhondo TV Online. Leo nipo na Big the MC, MC Pilipili nipo naye. Mambo vipi?
Wala poa poa mzee, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Hebu nipigie ile komedi yako kuigiza sauti ya mtu hata mmoja ambaye wewe unampenda.
Sasa mimi unajua kuigiza sauti waga sio sana.
Piga hivyo hivyo.
Yaani waga mimi labda story nikiwa natoa story hivi na comedy kwa naanguka kwenye story hivi.
Basi piga story yoyote ambayo unaona kama itamata kidogo, hapo kidogo tu.
Yametenda vizuri ya kugusa ile. Nasema hivi siku ya Valentine watu kwenye kuvaa zile nguo nyekundu ulikuwa unategemeana msichana wako yukoje, kama wale nguo wasichana ambao kidogo miili ilikuwa imenani hivi, akiwa anapita hivi kavaa ile nguo nyekundu unaona kama kibanda cha M-Pesa kinaenda chenyewe. Lakini pia kama unatoka na msichana mwembamba unaenda naye club, kuna msichana mwembamba ambaye ukimchukua ukaenda naye club hivi, unafika tu hivi mnazuiliwa, bwana haturuhusu kuingia na miwa. Ile nani na ambao unaweza kuwa na msichana mwembamba kiasi ambacho akani mwembamba hivi umesimama naye hapa ikapiga mvua ghafla ukaanza kusikia harufu ya supu hivi kwa sababu ni kama mifupa.
Kwa hiyo msichana mwembamba ikipiga mvua anaweza kahisi harufu ya supu.
Hatari.
Kuna watu ambao bado hawakufahamu sasa hivi MC Pilipili ni nani? MC Pilipili ni nani?
Yeah, MC Pilipili kama Emmanuel Mathias ni mimi ni mshereheshaji na mchekeshaji na mtangazaji wa TV, mtangazaji wa radio pia kadhalika, na tunaenda tukijaribu kuweka kitu katika namna tofauti ili watu waweze kufurahi na kuenjoy. Kwa mimi ni mshereheshaji na mchekeshaji na moja kati ya stand up comedian wa kwanza Tanzania.
Leo upo nyumbani Dodoma.
Yeah.
Okay. Sasa hivi tasnia ya uchekeshaji imekuwa na changamoto kubwa sana. Kuna vijana wengi sana ambao wanakuja moto, akina Dulavani na watu kama hao. Wewe umejipangeje sasa ku maintain ile status ambayo uko nayo?
Okay, mimi bado sasa zangu iko pale pale. Nasema kwamba wanyama hata kama wanakuwa wengi sana katika Mikumi pale, lakini simba bado simba tu, tembo bado tembo tu ya. Lakini vijana wengi wanaibukia sasa hivi especially kwenye stand up comedy au kwenye ucheshi kama kina Dulavani. Kama Dulavani, of course Dulavani mimi ni shabiki wake mkubwa sana, mtu ambaye namkubali sana. Dulavani, kina Diamond na wengineo kama hao wanajitokeza, wana kuwepo na nini. Mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu naona inaendelea kukua. Ndio maana tuna wanamuziki wengi, lakini Diamond ni Diamond tu. Kwa hiyo najua kwamba wachekeshaji watakuja wengi, lakini Pilipili ni MC Pilipili tu. Yeah.
Okay. Tunaona kwamba Waziri Kapuya ameoa binti moja mzuri, mrembo sana na mdogo. Vijana unaona tunakosea wapi?
Mimi mwenyewe kwa naona hivi wanaume tunakosea, mtoto mzuri kinoma yani. Na hata juzi ameelezea akasema bwana mimi nimechukua mtoto dini imeruhusu, umeona, na mimi niko sawa. Unajua apate mtoto kama yule mzuri, sema mtoto binadamu kinoma yani. Da, yani pale vijana nikasema da, yani hapo hamna mtu mwenye hali mbaya kama ex wake na yule binti yule. Do. Yaani umemwaga na mzee Kapuya mwenyewe kachukua mtoto yule, tukakaa vizuri na kaonyesha namna nzuri ya heshima, anasema mimi nimemchukua vizuri, niko sawa, nimepiga hesabu zangu, nikaona huyu awe mke wa pili na aende vizuri, amalize uzee na mzee vizuri kabisa.
Vijana unaona tuna wapi ambapo tunakosea au tubadilike wapi vijana?
Vijana labda wanashindwa kuwa wa kweli, lakini pia wasichana wengi unajua wanapenda long shot, na wavulana wengi especially vijana wanaonekana ni watu ambao wana zile stories za muda mrefu, nitakuwa baada ya miaka miwili, nitakuwa baada ya miaka mitatu. Unakuta na msichana atakuolewa leo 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 kesho, unaelewa? Kwa na unakuta anavyoambiwa hivyo, yani most of the time. Kwa hiyo wanaume wengi especially vijana wengi labda unakuta wengi wanaogopa ndoa labda kutokana na story ambazo zilizoko au kutokana na vitu wanavyoambiwa. Umeona, anakuwa na kitu cha namna hiyo, lakini mimi najua kabisa kwamba akipiga vizuri akaenda vizuri ana nafasi nzuri na anatoka.
Okay. Umemsikia MC Pilipili ambavyo amesema vijana tuna nafasi kubwa na nzuri pia, tuache porojo porojo. Wewe ni MC pia unasimama katika swala zima la comedy. Unawezaje kumanage muda wako huu sasa hivi wa MC, huu muda wako sasa hivi wa comedy, na kunabidi comedy wewe unafanya fanya mazoezi kidogo?
Kwenye comedy of course ninapata muda wa kufanya mazoezi na kufanya rehearsal na kujiweka vizuri na nini, which is very good, lakini UMC na comedy mimi naona pia kama vinashabihiana, yeah. Kwa sababu yani watu wengi wananichukua mimi niwe MC kwa sababu anajua lazima nitachekesha. Umeona, ndio most of the time. Kwa hiyo mara nyingi nachukua comedy na iweka kwenye UMC. Na ni kwenye comedy ndio mara nyingi siwezi kuwa MC, lakini most of the time kama nakuwa MC lakini pia nakuwa comedian, yeah.
Tunataka kufahamu au mtu sasa hivi ambaye anaangalia Uhondo TV online anataka kufahamu ni price gani nikimtaka pale MC Pilipili aje mshereheshaji kwenye sherehe yangu, kuna ki price gani hapo?
Of course watu wako tofauti tofauti, wengine wanasema milioni 2, wengine wanasema milioni 3, wengine wanasema milioni 1.500,000, wengine wanasema wengi sana. Lakini mimi kama unanisikiza na kwa hili unasema maana mimi nataka kabisa Pilipili aweze kuja, naomba piga nambari 0754 41 55 42 alafu tuweze kuongea. Mara nyingi mimi bei zangu ziko reasonable na nataka kuhakikisha kwamba kila mtu ana enjoy, kwa sababu najua mimi ni MC wa watu na kipaji nilicho nacho ni cha watu. Yeah.
Okay. Tumeona tuzo za sinema zetu Jumamosi.
Yeah.
Na unazionaje hizo tuzo?
Zetu zimenichekesha kweli yani. Kwa sababu wale watoto unaobwagaji wale nini jamani?
Kwa nini?
Mimi wale watoto sijaelewa kabisa yani. Wewe mpaka sasa hivi mimi nasubiri nione kama kuna tamko litatolewa labda na ndugu zetu wa Azam whatever, tuweze kujua waliangalia nini. Kwa sababu kama mafans unakuta mtu kama Wema, mtu kama Gabo, kuna mafans wengi kuliko labda wale mabinti wadogo, unaelewa. Kwa sasa sijaelewa kama hicho kitumika au uwezo wa kuigiza ndio ulioangaliwa, umeona, au majira au nafasi au ilikuwa ni kipindi chao hichi cha wao kuweza kufanya vizuri. Yeah. Ndio bado sijajua.
Lakini wanasema kwamba vijana ndio taifa la kesho.
Inawezekana kwa kwamba wanajaribu kutengeneza kizazi kingine kiende vizuri, kifanye vizuri. Na wale vijana kweli mimi nilivyojaribu kuangalia nimeona hiyo hii tuzo imeanzisha kitu fulani kwa kweli kwenye maisha yao na imeongeza kitu fulani yao.
Mimi nimeona, nimepitia katika peji za Instagram za wasanii mbalimbali. Sasa hivi msemo ambao unazuka umechukua nafasi kubwa sana katika social network ni ule wa kamwene, kamwene, kamwene. Na wewe umeutumia?
Ya kama na mimi nimetumia.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Ni salamu ya yule mtoto. Unajua yule mtoto aliposema kamwene mnogaga. Unajua yule mtoto sijaelewa, sijui ni kwa sababu Hamisa alivyoanza aliongea Kiingereza mpaka watu wakapiga kelele akaongea Kiswahili. Kwa hiyo huyu mtoto akaamua aje aanze local, ile tu local afu aje kwenye Kiswahili, na akaelezea kwamba bwana, mimi naongea hivi kwa sababu napenda sana Kiswahili na nini. So niona nilipenda, nikaona yeah, that's very nice.
Lakini baadhi ya mastaa wanadhihaki kwamba watoto wale hawakupaswa kabisa kuchukua tuzo. Vipi mkiwa mnazidi kutazama kazi zao zinazidi kuvutia, mtapokeaje yale mapokeo na zile kejeli ambazo watu wanazidi kuonesha?
Kwa kweli bado sija na mimi nafikiri hiyo ndo nafasi nzuri ya wale watoto walionayo wa prove wrong hawa watu. Yeah, wa prove wrong. Maana mimi naamini inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe kwenye uchekeshaji kuna mchekeshaji mmoja anaitwa Trevor Noah. Trevor Noah alipata nafasi ya kuwa mchekeshaji huku Marekani. Alivyoenda tu Marekani, alivyoenda akaenda vizuri, alikuwa anajaribu kupiga vizuri, lakini hakuweza ku nani vizuri. Na watu wengi walijua Trevor Noah sidhani kama anaweza kwenye ile show atafanya vizuri. Lakini washangaa baada ya muda the guy was the best na amekuwa mtu mzuri sasa hivi mpaka Wamarekani wenyewe wameungana na wengine kumsupport. Kwa hiyo najua wako watu ambao kweli wameshtushwa na ushindi wa watoto, lakini kipaji kilichopo ndani ya watoto sasa kionekane, kwa sababu mimi kama sijui vipaji vyao, sijaona uwezo wao. Yeah.
Unadhani kwamba ni wapi ambapo wanakosea waandaaji wa tuzo mbalimbali?
Hawa sijajua kwa sababu unajua kila tuzo ina vigezo vyake. Ndio maana sijajua kwenye hii wametumia vigezo gani kuwakosesha hawa ambao ni mastaa na vigezo gani vimetumika kuwapa hawa. Ingawa nimesikia kwamba wao wanasema mara sijui wanatumia hoja au na kura 60 kwa majaji, 40 kwa mashabiki na whatever, lakini mimi nitahitaji neno nafikiri la ufafanuzi mzuri kutoka kwa Azam wenyewe, na nafikiri watalitoa. Wanatupenda watu na wanajua limeleta maswali mengi na limeleta sintofahamu. Kwa najua wataeleza na tutaona inakuwaje. Yeah.
Kwenye tuzo nyingi makomedian mnakuwa na ma MC mnasaulika. Wewe unashauri nini hapo?
Yeah, makomedian especially makomedian, mimi ningeshauri kwa wape nafasi. Unajua makomedian kabla hata yangu wenyewe wengi hata kwenye kuigiza wengi hawakuwa wako vizuri. Yani wengi walikuwa hawako poa ile, yani hawako fresh kabisa, kwa sababu ukisema tu mimi napenda kuchekesha kwenye movie, wewe ndio unawekwa mfungo wa geti, wewe kwenye kitu fulani kidogo, lakini tunataka tuipe nafasi nzuri na tuipe heshima yake na hadhi yake ile comedy. Yeah.
Okay. Na mpaka sasa hujafikiria labda kuwa na kundi kubwa ambalo litastendi kama comedian au ambao kuacha kile kizazi cha nimetoka katika Chuo cha MC Pilipili au unatoka katika chuo cha MC Pilipili?
Mimi nimeenda vizuri kwa kweli, na nasema kwamba tumepata vijana wengi sana ambao na wenyewe pia wamependa kuwa MC, vijana wengi sana ambao pia wamependa kuwa macomedian, na mimi naona ni kitu kizuri, yeah, na kitu poa, yeah.
Mikakati ya show tuliona mkesha kwa mkia, hii ni Christmas ile ulifanya vizuri sana. Vipi show zingine ambazo zinakuja
Yes, Krismasi kitu kienda vizuri sana pale da, lakini pia ukiangalia stand up comedy, unapoangalia siku ya Valentine pia watu walijaa sana, na kwa mara ya kwanza narudi Dodoma siku ya Pasaka. Siku ya Pasaka nitakuwa na show kubwa sana hapa, na siku inayofuata nitakuwa na show nyingine kubwa sana pale Arusha.
Kenya? Waga wanavuka sana boda. Vipi kwako, mikakati ipo au bado haujapata ile mikakati, mkataba wa kama wewe uvuke boda ukafanye comedy nje ya nchi?
Labda sijaenda sana, lakini kama mwaka jana nilikuwa na show Burundi, lakini pia nimeenda Marekani, ila pia nimeenda Rwanda, nimeenda Kenya pia. Kwa bado na nafasi nzuri, ingawa tuna changamoto ya lugha bado, kwa sababu sisi kwetu tunafanya Kiswahili, lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba kuna makomediani wengi sana ambao wanafanya Kiswahili. I mean, pia kuna nchi nyingi sana sasa hivi ambazo zinakipa nafasi Kiswahili na wazungumzaji wengi sana wa Kiswahili. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanafanya comedy kwa Kiswahili bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuonekana.
Okay.
Ilikuwa furaha kupitiliza. Yeah.
Umekosea, ilikuwa ni no au yes.
Kumbe tena.
Tulikuwa na MC Pilipili kwenye Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Next time tena tutakutana naye hapa kwenye show pia, usikose. Tutakuwa naye baada ya show, tutapiga naye story mbili tatu.
MC Pilipili washa washa, oh my gosh, unaambiwa raha ya nguo ya mgongo wazi bibi usio na upele. Mambo ya msichana unavaa nguo ya mgongo wazi afu na maramarama kama jambazi inahusu. Bwana, na usiache kusubscribe Uhondo TV kwa kila habari kubwa sana ya kila star na kila habari kubwa ya kila kitu kwenye sana kila kitu cha Tanzania na dunia nzima. Uhondo TV, subscribe.